Yule mwamba yule baada ya kufumba macho watu wanaomba dua. Chuma ikatembea. Hata taarifa ya habari ya Azam UTV haiwagi hivyo.
Ngoja, yani
Lakini sasa ila hata mua uvunjiki hivyo. Shemeji. Walioenda
mpira wenyewe si huu hapa au uone. Hizi pleti.
wanazo wanaondoka nazo. Wameogopa kuzila hapo hadharani. Tuko uchi kama sisi tumeshakuwa tayari tu appreciate kwamba sisi sasa hivi kwa Yanga anavyosema ni timu kubwa, ni timu kubwa, ni timu kubwa. Tunastuka, so anakwenda kustuka mpira ushatuvuka uwanja. Ina maana kuona wakati unakuja tokea Al Ahly wanayo.
Ndio.
Wamesahau.
Wameikunja.
Wapemba wamesema Al Ahly hapa anakuja kufa goli 2 kwenye uwanja.
Shaiwe kaumu.
Kama hivyo basi Zanzibar yote ifunikwe na maji. Alafu watu kama watu mazuzu, watu wanapiga makofi kwa nafasi ya pili. Na au walipiga makofi kwa ajili ya klabu bingwa. Tunanyosha viungo kidogo tuje tuendelee sasa.
Tunarudi tunaendelea.
Na wao walikuwa wanajua mkutano kweli bado.
Kwa nyonde nyonde wa kundi.
Sisi ndio tunatoa pointi tu kwa kila makundi kundi. Lakini nakwambia shemeji,
Ndio. Baadaye kwa ninyi mnachangia sana kuiharibu timu yenu kwa yale mnayofanya mkutano mkuu. Ndio. Ndio.
lakini bado na imani na robo finali.
Wewe shemeji unasema kwamba Simba hii kivipi?
Nina imani na robo finali shemeji. Haki ya Mungu.
Hem, nipe hesabu zako, calculator una chuma kilivyokunja kona.
Kila hatari ndio nakwambia ile escape ile.
Shemeji.
Ile ni hatari, hata mtu anatoroka gerezani sio hivyo.
Ngemshukuru kwanza ile dabi kuahirishwa. Nyie mngekufa kufa ovyo nyie.
Kwani kuahirishwa dabi ndio tumesalimika shemeji?
Hamjasalimika. Yaani ukimwangalia shemeji yangu unaamini kabisa kwamba anachokipitia ni kikubwa sana kwenye maisha yake. Shemeji wa kuvaa viatu viwili tofauti.
Ndio hivyo tena, tutafanyaje sasa? Ndio matatizo yameshatukuta. Mambo yameshakuwa magumu
Shemeji, jana mmetrendi kuanzia mkutano usiku dakika 90.
jana. Na kufungwa.
Yaani umekuwa na mwili kama wa kwangu sasa hivi.
Kila jambo na wakati wake. Lazima tulikubali sababu, lakini bado na imani na robo finali.
Wewe shemeji unasema kwamba Simba hii kivipi?
Nina imani na robo finali shemeji. Haki ya Mungu.
Hem, nipe hesabu zako, calculator una
Kalkuleti itapatikana.
hivyo inasemaje calculator?
Ipo. Bado kundi liko wazi kwa kila mtu. Alafu na pointi zimekatika, sio pointi nyingi zinazokwenda kumpeleka mtu robo finali. Inawezekana.
Bado inawezekana.
Bado inawezekana.
Unapiga mechi zote nne hizi, piga Esperance de Tunis nyumbani na ugenini.
Hizi mbili za nyumbani kama napata pointi 6 na pointi 1 ugenini 7 naenda.
Shemeji, kwanza kabla sijakupeleka huko ambako unaonekana kama umeshaanza kuingia kwenye ile tatizo lililozungumzwa wiki iliyopita. Kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko kwenye maeneo yangu. Leo sipo Zanzibar tena.
Leo upo Zanzibar, maeneo yako ya kujidai.
Leo niko Dar es Salaam kwenye maeneo yangu ya kujidai.
Hali yako mbaya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu ni mbaya lakini sina namna.
Hauna namna
Anasema mambo yakiwa magumu rudi nyumbani. Sasa niko nyumbani hamna shida.
Shemeji, ule mkutano ndio imekuwaje? Yaani aliondoka ondokaje pale?
Yule mwamba yule baada ya kufumba macho watu wanaomba dua. Chuma ikatembea. Sasa watu walifumba macho kuomba dua na Waislamu nao walifumba macho.
Walifumba macho ndio.
Lakini Mangungu hatari. Yaani mzee mafia. Sijawahi kuona mafia katika viongozi wa Simba wote kama Mangungu.
Yule hatari.
Yule ni hatari yule jamaa. Yule tetezi nilikuwa nasikia fani yake, mimi nimeikubali jana.
Fani yake ipi?
Yaani yule ni hatari. Jamani, kidogo tumekaa sana.
Ndio.
Tupo kitu ombe dua kwanza.
Mkajinyoshe nyoshe kwanza.
Hapa akaanza yeye kama ananyosha, kama anajinyosha nyosha.
Wakaruhusu watu wakajinyoshe.
Lakini kwa wastani mkutano ule wameukosea sana.
Somo kosoa nini?
Mimi ni waombe wanachama wa klabu ya Simba waombe mkutano mwingine.
Ndio.
Ule mkutano sio mwaka wa klabu ya Simba.
Kwa mwaka wanatakiwa kuwaje?
Kwa sababu mkutano wa mwaka wa klabu ya Simba unakuwa na mambo makuu mawili.
Ndio.
La kwanza kupokea mapato na matumizi ya bajeti iliyopita.
Ndio. Ndio.
Pili, kupitia bajeti mpya na malengo ya klabu.
Mpya. Sawa.
Jana hata taarifa ya habari ya Azam UTV haiwagi hivyo.
Ngoja, yaani hata taarifa ya Azam ya UTV inakuwaje?
Haiwagi hivyo. Unanielewa? Wakati mwingine kuna kuwa na wanaulizana hata na maswali Waandishi kwa waandishi wanaotoa ile taarifa kwenye mapumziko. Lakini hii ilikuwa inasomwa watu wakubaliane na yale yaliyoko mezani.
Mezani.
Kwa sababu ukiangalia mkutano wenyewe tayari ulishakiuka katiba. Kwanza moja, taarifa ya mahesabu haikutengenezwa na wakaguzi wa mahesabu makampuni ama Tanzania Auditing kama miaka yote tuliozoea.
Ah, okay.
Kwa hiyo wametengeneza watu uchochoroni, wamekuja kutusomea.
Ah, ile ya uchochoroni.
Kwa sababu kawaida lazima makampuni makubwa ya ukaguzi yafanye yaje kuisoma kwamba Simba bajeti yao imetumika kwa 80% ama kwa 100%, imepata hasara hii.
Ndio. Ah, lazima waje afanye ukaguzi kwanza. Ndio.
Pia jana kingine, malengo ya Simba ni yapi ya mwaka huu?
Ngoja kwanza kabla hujaenda kwenye malengo ya Simba mwaka huu. Malengo ya msimu uliopita, kwanza mafanikio mliyopata, nafasi ya pili.
Tena kila kitu. Haya, unakuja kuelezwa nafasi ya pili. Alafu watu kama watu mazuzu, watu wanapiga makofi kwa nafasi ya pili. Na au walipiga makofi kwa ajili ya klabu bingwa ya shirikisho.
Walipiga kwanza makofi kwa ajili ya nafasi ya pili, alafu ndo akaja akapiga makofi kwa ajili ya klabu bingwa. Yaani yenyewe nafasi ya pili mmeshangilia.
Kwa hiyo ndio ilikuwa malengo ya klabu ya Simba.
Ndio mmeshangilia.
Ndio maana tunasema mkutano huu ni batili kwa sababu ulitakiwa tuelezwe. Haya, tumekwenda finali, tumekwenda nafasi ya pili.
Ndio.
Malengo ya mwaka 2025 26 ni yapi? Ndio ya kufungwa.
Sijasikia. Sijasikia.
Ya kufungwa.
Ndio mmeanza jana kumbe au?
Kwa sababu ni malengo yenyewe ndio hayo. Kwa sasa tukuelezwa kila mwaka, sio lazima tuelezwe mikakati.
Ndio.
Naelewa?
Ndio.
Tuelezwe mikakati, tuelezwe malengo ya klabu ya Simba ya msimu huu na bajeti yetu.
Ndio. Ya msimu huo.
Hayakufanyika.
Kwa shemeji malengo hayajajulikana.
Sasa labda ndio haya kufungwa ndio yenyewe yako automatically.
Hivi shemeji wewe unaweza ukaweka malengo unamwona Yanga yule pale? Ushapoteza mchezo wa pili ule. Unaweka malengo gani hapo?
Kuweka malengo ni lazima. Hata kwenye familia lazima uweke malengo kwanza.
Ili baadaye mwakabe vizuri.
Kwa sababu gani? Malengo usipoweka uweze kustruggle. Hata wewe nyumbani kwako una malengo yako uliyoweka.
Shemeji, malengo unawekaje wakati unaona wapinzani wako wako vizuri kuliko wewe?
Hao mimi sihusiki nao, lakini nitengeneze kwanza malengo ya klabu yangu ya kwanza.
Unataka mwakabe?
Haya mafanikio ambayo yanategemea ndio hayo tunayatengeneza sisi, kwamba je, yapi malengo mwaka huu tunayo? Kwa hiyo hatuna malengo yote, hatukaambiwa. Lakini mkutano wa wanachama wa klabu ya Simba ombe mkutano mwingine.
Ule mkutano batili.
Huu mkutano sio mkutano wa mwaka wa klabu ya Simba tunazoea kuona.
Sasa shemeji, ila chuma kilivyokunja kona. Ah, shemeji.
Kila hatari ndio nakwambia ile escape ile. Ile ni hatari, hata mtu anatoroka gerezani sio hivyo. Hata kama mtu anatoroka gerezani sio vile.
Sio vile.
Ile jamaa yani, lakini Chagamba tuzungumze uhalisia kwamba mimi huwa nahudhuria mikutano mingi, lakini moyo wangu ulikataa kama nilivyokuahidi kwamba kuona matatizo yaliyokuwepo mimi sitaki kwenda kuhusika.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu hata waliohusika jana wanachama wa klabu Simba walioenda walibariki yote yale kufanyika.
Walibariki vipi?
Baada ya kuona tayari kuna matatizo kwenye bajeti ya klabu ya Simba, kwenye mahesabu ambayo amekwenda kinyume na katiba ya klabu ya Simba, itakuwa ukatae mkutano ule.
Ndio. Hawalitakiwa ukatae.
Watakuwa ukatae. Pia wamekwenda kwenye jambo lingine la alafu pia yani jana zuku kulikuwa na shida gani? Waziri naibu waziri wa michezo Mwinjuma amekwenda kurahisisha mkutano.
Kivipi?
Yeye anasema kwa niaba ya serikali haiwezi kutoa maelekezo ya aina yoyote kwenye klabu ya Simba isipokuwa chochote, isipokuwa wanachama wa klabu ya Simba tutapokea yale mnayotaka nyinyi na kuyatekeleza, isipokuwa hamkiuki sheria za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Na haikwamishi chochote. Nyie wenyewe wanachama. Ndio. Ndio.
Huwezi kuwa mkutano umekuwa mzuri.
Lakini sasa pale watu walishangilia, niliona. Pale walishangilia pale.
Ndio sasa huwezi kuona mkutano tayari nyinyi kama watu kutoa usingizini kasha watoweni.
Sasa watoeni pale.
Kwa sababu mmeambiwa kwamba imeletwa barua ambayo imetoka baraza la michezo inatoa maelekezo. Huyu mwenye muhusika mkuu amesema wao hawezi kutoa maelekezo kwenye klabu ya Simba zaidi ya nyinyi wanachama kutengeneza mkipeleke.
Muandae mnachokitaka nyie wakipeleke. Ili mradi msivunje sheria.
Ili mradi msivunje sheria.
Mkamfukuza baada ya kumzungumza vile.
Alivyozungumza pale mara nyingi bana mawaziri wakija na wageni wa kutoka sehemu mbalimbali, akishamaliza tu wanaondoka na waachieni shughuli zenu.
Sasa pale yule angeondokaje bila kumuondoa mkubwa? Mkubwa angekuwepo asingeondoka yule.
Yule asingeondoka. Lakini kwa kile Mangungu angestroy tu. Kile chuma unakijua wewe? Kile chuma hatari.
Ah, mimi amenifurahisha lakini.
Ile escape ile.
Na mna pilau watu mmepiga huku mnalalamika. Yaani watu wamepiga huku wanalalamika.
Walikula. Nasikia tu. Mbona anasema nikimbia mpunga?
Nani alikwambia?
Mimi nimewaona, huko onyeshe picha.
Watu wanasema wakula wakasusa wakapata hasira.
Wakapata hasira gani?
Sasa jambo lingine shemeji, ule mkutano bora mimi Mungu ameninusuru sijaenda.
Au kwenda.
Ile katiba, mabadiliko yote ya katiba, cha kwanza
Ndio.
wanachama walizie,
Wanachama walizie.
uwaulize, jamani, tunataka kufanya mabadiliko
Ndio. Shemeji hawa wajui hawa. Si ndugu zako.
lakini hawana mpunga.
Wamepiga na pilau wenyewe. Si huu hapa au uone. Hii si plate.
Wanazo wanaondoka nazo, wameogopa kuzila hapo hadharani.
Ehe.
Unanielewa? Wanachama lazima waulizwe, jamani, kuna mabadiliko ya katiba kutoka na ibara hii na ibara hii inabadilishwa kuwa hivi.
Ndio. Inabadilishwa itakuwa hivi.
Unanielewa?
Ndio.
Wanachama mmekubali?
Kwanza mkubali au mkatae?
Wakisema tumekubali, kinachofuata kinasomwa kila kifungu.
Ndio. Ndio.
Kila kifungu unawauliza wanachama, wanaulizwa wanachama, mnakubaliana nacho kukibadilisha?
Mnakubaliana nacho?
Ndiyo.
Ndio.
Sasa jana wamesomewa katiba, hawajaulizwa, hawajakubali. Kuna kipengele cha wadhamini wa klabu kutoka 3 mpaka 7,
Ndio. Ndio.
si ndio? Kinakwenda kubadilishwa ni wakina nani?
Hao wanaoingia.
Wakina nani?
Ah, okay.
Hao 7 ni wakina nani wanakwenda kuingia kwenye katiba?
Hapa nimekuelewa.
Sasa hata ile mabadiliko yanayokwenda kwamba kutoka 3 mpaka 7, je, watu walilizia?
Kwa kifupi nyewe. Yaani kwa hiyo kwa kifupi shemeji ni kwamba hamkushirikishwa.
Hakuna kilichoshirikishwa, maana kwamba yale yaliyosomwa na watu waliowaita ndio yale yale yanakwenda kufanyaje? Kutekelezwa. Lakini ilichotakiwa kwamba kabla ya kwenda mabadiliko yale na ile kamati ile kukubaliwa, kwamba kwanza wakubali wanachama wa klabu ya Simba, tumelizia vifungu vyetu ambavyo vilivyosomwa tumevipitisha.
Ndio. Ndio. Kwanza.
Mwaka jana mkutano uliopita, wakati wanasoma mpaka anwani ya Simba ilibadilishwa isome nani? Haile Selassie Masaki.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Wanachama katika kunyosha mswali walikataa.
Wakagoma.
Wakasema hapana, hiki kipengele hakiwezi, makao makuu na address itabaki ndani ya klabu ya Simba Msimbazi, haiwezi kuhamishwa.
Ya Simba. Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa nini kilisomwa na kuuliza wanachama?
Ila jana kwa shemeji, jana ulikuwa nini?
Hakuna
Sio mkutano.
ile taarifa ya habari ya nani ya UTV ya Azam, walikuwa wanasomewa tu waliokuwa pale basi.
Ile taifa habari.
Kwa sababu hata mkumaliziaji wa mkutano haujamalizika unavyotakiwa kumalizika.
Wewe unataka umalizikeje?
Watu wameambiwa pumzikeni, alafu muziki umeishia hapo.
Chali.
Lakini kawaida kabla ya kumaliza mkutano, kwanza mnatangaziwa ratiba ya chakula, mnapewa kupuni zenu. Yaani kila kitu kinaandaliwa, mnajua kabisa tukimaliza katika hiki kunafuata hiki, kunakwenda katika hiki. Lakini sasa ila hata mua uvunjiki hivyo. Shemeji, walioenda
Hata mua uvunjiki hivyo.
havunjiki hivyo. Walioenda shughuli walikuwa na mimi sijaenda, na mimi kwa kweli
Uliona.
siwezi sana nahusika na klabu ya Simba, lakini wale walioenda ndio wajilaumu wenyewe
Uliona mbali. Kwamba kwa nini walienda?
kwa nini walienda.
Sasa wasingeenda kuna mkutano.
Bado wangetafuta mwingine, sasa wangebaki wenyewe peke yao. Malengo yasingetimia. Lakini wao wamekwenda kuhalalisha ule mkutano kwamba tulihudhuria na kolamu imesomwa 995.
Hapo wanaosema kwamba nyinyi wanachama wa Simba yale mnayofanya mkutano mkuu ndio wanaokuja kuiendesha Simba baadaye. Kwa hiyo ninyi mnachangia sana kuiharibu timu yenu kwa yale mnayofanya mkutano mkuu. Ndio. Ndio. Yale.
Mimi hilo nalikubali kwa 100% kwa sababu kwa jana mpaka mtu anawatoroka si kwa sababu ya kuitikia tu.
Umeona sasa? Wenyewe mlikuwa mnaitikia tu.
Unaona bana? Wewe mtu anakueleza ili unyoshe mkono nipate barua yako uliyokuja kuomba ya kuongea kwenye mkutano. Kuna barua ziko hapa watu wametuma baada ya siku 6, siku 7, siku 8, siku 7.
Kabla ya siku 6.
Sasa kuna mada inatokea na uizungumza wewe, maswali yanapatikana kwenye mkutano mkuu ya kukuuliza.
Ulichokizungumza hapo hapo, si ndio?
Sasa yanahitaji barua.
Hapana shemeji.
Sasa kwa nini usikatae mkutano ule wanachama wa klabu ya Simba?
Ah, Baada ya kuambia kwamba
Yaani mtu anawatisha na waelezeni vitu ambavyo nyinyi mnalizia wanachama kwamba mimi mtu atakayenyosha mkono aliandika barua, ina maana si watu waliowatengeneza. Majibu yanatakiwa kulingana na hotuba utakayoitoa wewe hapo, ndio watu watajenga hoja kukuuliza wewe. Hii barua inatoka wapi ya kuandikia wewe? Kuna kitu ambacho utakuwa una nani hapo? Na ndio hata bungeni kuna maswali ya papo kwa papo na mbunge, yani waziri anapozungumza, wabunge wanapata maswali ya kumuuliza.
Si utaratibu umewekwa.
Na watu wananyosha mkono wanamuuliza, anajibu.
Kwa hiyo ule mfumo uliwabana.
Kwa hiyo mfumo ulitengenezwa mapema kwamba hawakutaka, yani Mangungu ile maana alikuwa anawaonya kwamba ambao nyinyi mkuandika barua hamtaki kunyoosha hata mkwanza kuzungumza chochote, mkubaliane kitu alichokisema mimi hapa.
Mbona kuna watu walinyosha?
Na wao wakakubali.
Mbona kuna watu walinyosha akakubaliwa pale akazungumza.
Nani?
Yule aliyeuliza kwamba nafasi ya pili ndio malengo yetu.
Ile barua yake zipo kule, barua zimehesabiwa.
Kumbe ilikuwepo.
Barua zilikuwa wameomba, lakini huo ni uhuni, hakuna mkutano wa namna hiyo. Kwa nini unaogopa wanachama? Kama wewe kweli uko vizuri, unajiamini, unaiongoza kilabu vizuri, unaogopaje kuuliza maswali?
Tuachane na mkutano shemeji. Dakika 90 za usiku za zendo zilikuwa tamu za moto.
Zile mimi sijaumia kwa sababu unajua mimi na tatizo moja kwenye Simba. Hii tatizo bana ndio itakaloniua.
Lipi?
Mimi Simba ikicheza hata ungeifunga goli 40, lakini kajiridhisha imecheza kwa kiwango cha 100%. Mimi sina shida.
Jana mmecheza 100%.
Jana tumecheza 80%.
Ndio mfungwe
Matokeo nimekosa bahati. Tena nilikuwa naweka history ya kufunga goli la mapema kwenye klabu bingwa tangu mashindano yameanza. Kwenye sekunde mimi nilikuwa napata goli.
ya 34.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Lakini swala ambalo nalililia kila siku Changaba tunazungumza mimi na wewe. Mimi nimeanza kupiga kelele kwenye ligi. Utumiaji wa nafasi ndio tatizo Simba.
Lakini shemeji, wewe si ndio uliyesema kocha alikosea mchezo uliopita hajaanza na striker.
Mimi nisikilize, mimi siwezi kumlaumu mwalimu wakati wachezaji wanapata nafasi wanakosa.
Jana kawa kati ya container lote.
Mimi nitakuwa sijui mpira. Mimi nalaumu mwalimu kama timu haitengenezi nafasi. Hao nalalamika mambo ya striker ya kadhalika ni wao, lakini je, nafasi wanapata hawapati? Jana wametengeneza nafasi 8.
Umeona
Sasa nafasi 8 zingetumika nafasi 4 tulikuwa tushinde.
4-2 bado. Ingekuwa 4-2.
Tulikuwa tushinde.
Jana Chaza huwa yeye na goli hivi.
Soa.
Yeye na goli hivi.
Mimi nishainuka.
Yule anataka kuruka acrobatic mwili wenyewe ule. Ana mwili kama wa kwako sasa hivi.
Ngoma kutoka Uganda. Yule alitaka control mpira.
Yule Soa anazungumzia Soa.
Soa, yani nafasi nyingi ule mechi wameichukua.
Ana mwili kama wa kwako.
Bado wanakwenda kuchukua kadi nyekundu, lakini bado mechi wanayo. Kuna matatizo yako ambayo shida kitu kimoja pia.
Ipi shemeji?
Unajua sasa hivi Simba sasa hivi inavyotakiwa tuiendeshe kimangungu.
Simba endeshe kimangungu.
Kimangungu.
Na iweje?
Kwa nini? Si kama jana kwa escape. Sasa takiwa tuambizane ukweli
Upi?
kwamba timu yetu ina shida ya kutokupata magoli. Shida hii inatokana na nini?
Si wale wachezaji tunaona kabisa wanakosa wenyewe.
Ni sawa.
Kwa mwalimu aingia
Tatizo ni nini?
shemeji.
Mwalimu anakosa pale. Wachezaji wetu wana matatizo gani? Si waulizwe?
Ndio unyonde nyonde
Goli wanaliona, goli hawalioni.
au wakiwa wanapiga wanaona nini?
Kwa sababu mpira mwisho unastuka, so wanakwenda kustuka mpira ushatuvuka uwanja. Ina maana kuona wakati unakuja mpira unatoka, yeye anainua mguu. Atueleze wanaona nini?
Wakiwa wanataka kupiga wanaona nini? Au goli linahama.
Wanaona nini? Au goli linahama?
Na mmekuwa nyonde nyonde wa kundi.
Sisi ndio tunatoa pointi tu kwa kila makundi kundi. Lakini nakwambia shemeji,
Ndio. Robo finali unaenda.
leo finali Simba naenda. Ngoja magoli arudi hapa. Na magoli ndio anayotakiwa Simba ipeleke robo finali. Aseme ni nani anayefurahia Simba inafungwa. Sisi tukadiri nao.
Nyie mmeshinda kudili na mtu mnamuona jana.
Jana si escape ile unaweza? Ile kama ya kutoka gerezani shemeji ile.
Shemeji, yule mlikuwa mnamuona.
Ile, yani utorokaji ni wa kijasusi peke yake. Utorokaji ule ni wa kijasusi. Kwa sababu kwanza moja mmesha kasha watengeneza katika ikaliti. Tunanyosha viungo kidogo tuje tuendelee sasa.
Tunarudi tunaendelea.
Na wao walikuwa wanajua mkutano kweli bado. Mkutano ulikuwa bado kwamba sasa ndio tutakwenda kwenda kwenye mada, watu kwenda kujadiliana, warudi na nondo.
Kweli mkutano umeisha saa 6 kasoro.
Alafu walivyorudi wanaambia kachukueni mpunga mle.
Kapasue kweli.
Kachukueni mpunga.
Mpige.
Kwa hiyo Magoli anatakiwa aje na ukweli wa kuweka hadharani kwamba nani anayefurahia Simba ikifungwa. Ina maana kwamba huyu ndio tatizo la Simba.
Mtadili naye wewe.
Si kuna kanuni kwenye klabu ya Simba kwamba yule atakuwa sio mwenzetu.
Sawa. Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu kama wewe Simba inafungwa wewe unafurahia, unafanya sherehe.
Yaani jana
Sasa inachotakiwa pale kwamba yule mtu tayari kuna kanuni katika Simba zitakuwa zimkute.
muona goli la Neo Maema.
Hilo goli bora.
Goli bora vipi shemeji?
Iko goli bora shemeji. Kwa sababu lile liko nje ya 18.
Yeye mwenyewe kwa bahatisha tu.
Kwani Ziza kubahatisha na kapata kiatu?
Ah we, Ziza aliinyosha huko anaona golikipa yule pale.
Ziza alikuwa anakimbia kama kupiga mguu kakubali kwenda golini moja kwa moja. Ndio kama goli la Maema. Na usishangane katajwa katika magoli bora mwishoni mwa ligi ya klabu bingwa barani Afrika.
Kweli nimeamini mmeanza kuchanganyikiwa.
Blaza, shemeji, kwani nitakuwa mara kwanza?
Goli bora litoke Simba. Sawa, ngoja tusubiri tuone.
Shemeji itakuwa mara kwanza.
Mara ya pili itakuwa.
Sasa wewe usijali, Simba tuko sayari nyingine. Lakini ninachotaka kueleza hivi, nikubali mimi.
Na kweli
Ili yatimie anayoyasema. Magoli atakao waanike wote ambao ni kikwazo ndani ya Simba Sports Club.
Awaletee hawa hapa.
Kuna sheria iko jeshini, majeshini.
Sawa. Ndio.
Mtu akitaka kupewa UCDF au IGP, amiri jeshi mkuu anamuuliza nani anaweza kukukwamisha kwenye kazi zako?
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine masinia wamekulea, alafu wanatokea Mungu ngekee imekuuza, imewaka, nyota zimewaka, unakwenda kupewa nafasi kubwa ya juu. Kuna watu wamekutrain wanakujua,
Watakukwamisha. Ndio.
na ndio wanapewa nafasi ya kuulizwa nani anaweza kukuhamisha. Ndio utasikia rais anamteua kuwa balozi, wale ukisikia wanatolewa wale ni kikwazo kwa mkuu aliyekuja. Ukiona watu vigogo vinatolewa kumbe kupelekwa kwenye kazi zingine, kwamba wale wameshapointiwa kwamba ni nini vikwazo kwa mtu anayekuja.
Ni vikwazo vya huyu anayekuja huyu.
Kwa hiyo hata magoli, vikwazo hivi ambavyo anaviona mbele asisite kusema, kwa sababu klabu ya Simba inasema mtu yeyote ambaye anakiuka katiba ya klabu ya Simba atakuwa vuliwa wanachama.
Mimi kila nikichungulia kwa mbali naona kama mnaondoka patupu msimu huu. Patupu.
Imani hiyo bado mpaka mechi ya tatu. Mechi ya tatu ndo mimi nitaweka bunduki chini, gobole chini, nitanyosha mikono juu mechi ya tatu.
Tena sio klabu bingwa tu, hata ligi ya ndani shemeji. Patupu.
Ligi ya ndani bado sana.
Sema Yanga wamefurahi jana shemeji.
Mechi ya tatu. Si adui yetu.
Ah, wamefurahi.
Hata ningekuwa mimi ningefurahi.
Ah,
Mbona Yanga miaka yote anateseka mimi nafurahi? Kwani wakati ndio kama nilivyokuambia Zanzibar, ndio wakati wa Yanga kufurahi.
yaani wamefurahi kweli.
Yanga ni wakati wao.
Kwanza walipiga dua pale airport wakati tunashuka na chuma ikakubali. Mpige chuma mbili kipindi cha kwanza zikakubali. Hawa Yanga.
Wewe umesikia Zanzibar alikuwa anasema, umesahau?
Walisema
Mpaka matokeo ya Al Ahly wanayo.
Ndio.
Umesahau?
Wameikunja.
Wapemba wamesema Al Ahly hapa anakuja kufa goli 2 kwenye uwanja.
Shaiweka humu.
Kama hivyo basi Zanzibar yote ifunikwe na maji, isiwepo tena kama Al Ahly hajafungwa na Yanga.
Washaimaliza hiyo.
Waisha imaliza.
Kazi kwenu. Esperance de Tunis.
Nikaiona Zanzibar inanibana ikawa ndogo, ikabidi natamani nikimbie hata kwenye maji niondoke zangu. Maneno yale yaliniuma sana. Yaani nimeumia, wewe usikuambia, lakini niliumia sana.
Yale maneno.
Yale maneno, nilitoka Zanzibar bila kula kwa sababu ile sasa hata Wazanzibari wananitisha mimi. Shemeji, Wapemba wanakwenda kunitisha.
Shemeji mnaenda kukutana na Esperance de Tunis unarudi naye. Yaani unaenda kwake afu unarudi nyumbani.
Kwa kundi lile mimi nimeliona. Basi tu kwa kuwa tuna matatizo lakini sio gumu, wala hawana mpira kutisha kunizidi.
Ndio.
Sasa nimeona alivyokwenda kucheza Angola. Ni mechi za kawaida kabisa. Nilikuwa na mhofia yule Stade Malien huyu nikijua kwamba labda kwa kuwa Kasulu na Tunis, Tunis kajua kiwango chake ni kikubwa mno kiasi kwamba mimi naweza nikatabika.
Esperance de Tunis. Ila sikakufunga.
Lakini ndio kanipata, lakini uzembe. Ule ni uzembe wa timu ya Simba na wachezaji kupata nafasi. Kuna mechi unaweza kwenda ukapigiwa unaomba po mwenyewe. Unakuja kama unajua kwamba yeye kweli wa moto.
Nimemwangalia yule karabu chamo. Shemeji yule na wewe mnapishana nini kwenye mwili?
Kwamba amenenepa sana. Ndio mili ya watu wa Afrika Magharibi.
Kona akiwa naikata hivi.
Kama Semtela.
Mimi sijasema semi.
Ndio imalizia tu shemeji. Lakini shemeji bado na imani. Mimi mechi ya tatu ndio itakayokwenda kunipa majibu mimi.
Bado na imani
Lakini namuomba sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atuanikie, asifanye urafiki na watu wanaokwamisha Simba.
Akuanikieni hao wanaocheka mkifungwa.
Watu wanaumia, watu wanateseka. Kuna mamba mmoja tunaye anaitwa Miraji, anasema maumivu ya mpira ni makali zaidi Yanazidi ya kufiwa.
Ni kweli.
Usitaki kuwaona watu jana, watu hawana raha, wengine wameshindwa kula, ambao walichelewa kula, na naelewa kwa sababu tu, alafu wakiangalia, unajua kwa nini Simba inatesa sasa hivi na inaumiza? Ilituzoeza kutuweka kwenye high quality level fulani.
Level fulani.
Sasa hiyo level kama tunakwenda kuikosa inaleta shida.
Ni kweli, naelewa.
Ile sasa inakwenda kutuletea shida kwamba okay, tulikuwa tumeshazoea kwamba ubingwa uko mikononi mwa Yanga wa NBC na wanasimba wote wamesha appreciate hilo, wakajua sisi ya kulinga na kujivunia kwenye kimataifa.
Kimataifa. Iye.
Sasa kwenye mataifa tunakuja kufeli. Huyo mtu ambaye tunamjua ni mnyonge huku ndo kasimama kama wembe wa Topaz. Unafanyaje?
Unafanya
Unafanyaje? Yanga ndo kupata kapata point ugenini.
kazi.
Ni jambo la kujivunia Algeria.
Algeria huko wanapiga machupa.
Huko unapiga machupa.
Nyewe mngepiga machupa jana.
Sasa wale machupa wale walikuwa wapigwi Yanga. Wale walikuwa wanaipiga timu yao.
Ila wanawapiga akina Diarra sasa.
Si walikuwa golini na wao walikuwa hawajatoka. Kwa sababu ya kupigwa machupa wale walivyokwenda kukosa ile goli ndani ya beki watatu. Golikipa, Jobu na Baka.
Na Baka. Wao wako 8.
Alafu wako 8. Mnakwenda kukosaje goli? Ndio watu wameshangaa, ndio nakwambia maumivu ya mpira yanatesa sana. Yanaumiza. Wote ile magoli hawataje, awaanike wote.
Hawaanikwe. Ndio.
Lakini kuna kazi ya kufanya, ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa sababu pamoja hahusiki na matawi, anatakiwa kukutana na matawi yote aweze kuzungumza nayo. Hili swala si la kawaida wachezaji wetu kuwa nakosa magoli kiuzembe tu ambapo unaona. Kwa sababu hata kama mwanao ukiona anaanza kukataa kwenda shule, shemeji, unatakiwa mzazi ujiulize, je, inakuwaje?
Inakuwaje?
Amefanya mtoto kosa shuleni? Je, kuna mwalimu anamtisha, anaogopa? Kuna wanafunzi wenzake wanamtisha? Ama nini kimemkuta? Kama alikuwa anaamka mwenyewe anaenda shule, imekuwaje sasa hivi imekuwa hataki kwenda shule?
Hataki
Kuna sababu ya kufuatana naye kwenda shuleni.
uende naye shule ukajue
Kwa hiyo magoli cha kufanya atakuwa aite watu wote wa matawi azungumze nao, kwa sababu kosa kubwa wao wenyewe wamelifanya, wamelizia. Klabu ya Simba haitumiki, haipo, iko Masaki.
haitumiki.
Iko wapi?
Ndio, ndio, ndio.
Iko Masaki. Wanachama sema kukutana na kuweza kubadilisha maoni haipo.
Haipo. Ndio.
Ndio yote yanapatikana, yote haya. Amebaki wenyewe kuzozana wakubwa. Angalia sasa, yeye anazozana wakubwa wenzake, kwa sababu kama ni viongozi waliotoka madarakani hawampi support, yeye ndio anamhujumu, si ndio? Ni tatizo.
Ndio.
Arudi kwa wenye mali huko awaambie, apite kwenye matawi, awaite watu wa matawi, jamani, hebu njoni na kikao tuzungumze, kuna moja mbili tatu.
Sawa sawa.
Lakini akikaa na yeye anazozana na wale, kuna kitu watakuwa wanagombea,
Ndio. Kuna kitu watakuwa wanagombea wale.
kuna kitu watakuwa wanazozana wenyewe kwa maslahi yao. Kwa sababu kama ni swala kweli la Simba, wanachama wa klabu ya Simba wapo, matawi, viongozi wa matawi wapo, kwa nini siwaita kaongea nao?
Sawa shemeji. Sasa ongea na Ally Kamwe basi, amekumisi kweli?
Ally Kamwe mimi bana
Hauna la kumwambia.
sina cha kumwambia, sina jipya, kwa sababu bado ana ngome ya kubwa ndani ya watu wake, ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu chochote anachokisema ndio kinachotokea ndani ya Simba.
Una jipya. Hali mbaya. Lile jasusi lile alilosema.
Kwa hiyo yeye ujasusi wake aliouweka kule Ally Kamwe, hatuwezi kumwambia chochote, kwa sababu na sisi tumeshindwa kufanya ujasusi wa kung'amua.
Ndio.
Kuna daktari mmoja alikuja Tanzania hapa, akawa kwenye daktari mkuu hospitali ya Mission Sumve pale, ndio kijiji nilichozaliwa.
Ndio.
Yule bwana akafanya mambo makubwa mengi sana katika mkoa wa Mwanza.
Aha. Aha.
Kumbe hatukujua kama yule alikuwa ni jasusi, ni tatizo.
Ndio.
Akaondoka alipokwenda South Africa, wakamkamata wakamuua. Alikuwa anaitwa Dr. Dijongo.
Aha.
Wakamkamata wakamuua. Ni jasusi lakini limebobea. Lakini hapa alifanya kazi akaondoka. Sio, unaelewa? Ndio kama Ally Kamwe. Bila kumkamata mtu anayempa Ally Kamwe taarifa ndani ya Simba au anawapa taarifa watu wa Yanga ndani ya Simba, sasa hatuwezi kutoboa, hatuwezi kusurvive kwa sababu sisi tunaonekana tuna siri. Wewe huna siri, utafanyaje?
Wewe mweupe.
Wewe mweupe huna chochote cha kuweza kujilinda.
Sasa umepata pointi moja umeenda umefungwa.
Umefunga na matokeo amekupa kwamba unakwenda kufunga goli mbili. Na kweli umekwenda kufunga goli mbili. Umeambiwa mkutano unakwenda kuvurugika, hakuna chochote kitakwenda kufanyika. Na kweli amekwenda kufanyika yale yale.
Umevurugika kweli.
Umevurugika kweli. Sasa wewe unaona watu wa kawaida?
Kwa nyie mna matatizo.
Tuko uchi kama sisi tumeshakuwa tayari tu appreciate kwamba sisi sasa hivi kwa Yanga, Yanga anavyosema ni timu kubwa, ni timu kubwa, ni timu kubwa kweli. Kwa sababu sisi hatupati habari za Yanga.
Nyie ni lakini nyie zenu zinapatikana kwa.
Za kwetu zinapatikana zinakuwa sokoni.
Sasa shemeji, nyie mnatakiwa mshukuru kwanza ile dabi kuahirishwa ile. Nyie mngekufa kufa ovyo nyie.
Kwani kuahirishwa dabi ndio tumesalimika, shemeji?
Hamjasalimika kwani?
Sasa kama watu wana taarifa zako zote, wewe unashindanaje na mtu ambaye ana taarifa zako zote?
Hamjasalimika kumbe.
Hamna. Hilo mimi kwangu naliona bado hatujasalimika bado. Kwa sababu mtu anakujua huko kwenye mikono yake, unafanyaje?
Hamna unachofanya pale.
Unafanyaje?
Yaani
Kwa sababu chochote unataka kukifanya mwenzako anakijua.
shemeji, kama umeanza kuvaa viatu havifanani, kazi ipo.
Eh? Mungu mwema.
Viatu havifanani.
Ndio hivyo hivyo utafanyaje? Mungu mwema.
Ila vile vingine tumefanikiwa kuuza.
Nilimgaia boda boda. Yule boda boda aliponibeba nikafika nikavivua nikampa bwana mdogo, bahati nzuri anacheza cheza mpira, nikamwambia kacheza kakimbilia barabarani upate pumzi.
Ah, shemeji, nenda kajinyoshe nyoshe uje tumalizie.
Sasa hivi hatufumbi macho tena kwa sababu mkiambia tujinyoshe mna stray, mna escape. Akili jamaa kiboko.
Akili nyingi.
Mangungu ana akili nyingi sana.
Alafu mmebaki mnalalamikiana pale.
Alafu akiulizwa swali mtu analihamisha kwenye mkutano alipeleka kwake.
Kwanza
Anakuambia una tatizo la Mangungu, wewe shida yako Mangungu, tutaonana kwenye uchaguzi.
tukutane uchaguzi.
Ukizungumza kwambia wewe tatizo lako unajua ni Mangungu, unasema sasa inakuwaje kwenye mkutano unaendesha namna hiyo?
Yaani kwanza swali linageuzwa kwanza.
Analigeuza kwanza, analipokea yeye, alafu baadaye ninajibu kivingine.
Likishageuzwa linajibiwa kivingine.
Kwa hiyo bwana, tuna matatizo kwa sababu bila sisi kujikomboa, mamluki walioko ndani ya Simba hatuwezi kushindana na Yanga.
Lakini shemeji, wakati mna
Ili mimi nalizungumza kila siku, hatuwezi kushindana na Yanga.
na nyie kwa nini mnataka kushindana na Yanga kwanza? Kwa nini?
Timu kubwa ndio ya kuleta upinzani. Hata ndani ya Misri unavyoona yuko Zamalek na Al Ahly. Sasa hivi anajitokeza kama na Pyramid, kama ilivyo kwetu hapo kwa Singida au Azam.
Piramid, Azam.
Azam hawana mashabiki kabisa ndugu yangu. Tumesafiri meli ya kufuata mechi yao hata mmoja hamna.
Wydad wanapandika stika zao.
Meli nzima. Mastika tu wanabandika mastika kwamba itakavyokuwa lazima tuwafunge.
Wewe shemeji, mimi hujanijibu. Kwa nini mnataka kushindana na Yanga?
Ndio
Kwanza vita mtaiweza?
hatuwezi sasa hivi kushindana, lakini kushindana kutakiwa kuwepo. Kutakiwa kuwepo.
Wenzenu yani mkutano wao mpaka wanamwambia tunaomba ututengenezee hata pipi watoto wetu waichangie Yanga. Nyie mnaumana vile. Wenzenu wanaomba bosi aongeze bidhaa. Nyie mnaumana.
Tuna wakati mgumu
Ah, so kidogo shemeji. Yaani shemeji hujakonda bado.
na tunavyoelekea Simba anaweza akacheza bila mashabiki kama kwamba tumezuiliwa kwenda mpirani. Hii ndio kwa sababu kama timu haipati matokeo mazuri hivi, wewe unapoangalia timu zote za mikoani watu waendi kwa sababu gani?
Yaani kama mmepitishwa panga.
Sasa wanajua kabisa zile hazina issue.
Kwa sababu gani?
Hazina issue. Unanielewa? Kwa sababu watu wanafuata matokeo uwanjani.
Mpaka aende Yanga au Simba. Ndio.
Kwa sababu shabiki yoyote duniani kwanza kabisa kama kuna mechi anaamini timu yake inashinda, na ndio maana ananunua tiketi, anatenga muda wa kwenda mpirani.
Anaenda uwanjani.
Lakini hayo asipoyapata atakuwa haendi.
Ila shemeji, mmeniumiza kweli, kupigia makofi nafasi ya pili ndio mafanikio.
Atakuwa haendi.
Nimeumia sana.
Lakini utakuwa unatuonea, si kwani ni uongo? Kwani ni uongo?
Sio uongo kumbe.
Nafasi ya pili sisi ndio tunao kila bingwa.
Ah, ni mafanikio kwenu shemeji.
Ndio.
Yalikuwa malengo yenu.
Sasa tumefikia hapo tunafanyaje?
Nikamwambia mpiga makofi.
Sasa angalia, ndio maana kueleza kwamba sisi tuna shida. Kama imefikia hatua tunapiga makofi kwenye nafasi ya pili, ndio imekuwa malengo yetu.
Ndio.
Na ndio umeona mwaka huu hakuna sababu ya kuwapa malengo hawa.
Kwa sababu unajua nafasi ya pili mtafika tu.
Hakuna sababu ya kuwapa malengo. Tunawapa malengo ya nini hawa?
Na mtapiga makofi msimu ujao.
Kwamba tulikuwa na malengo yoyote na tutapiga makofi.
Shemeji, nimekwambia kajinyoshe nyoshe uje tumalize.
Ndio tushamaliza. Mimi sitaki nikute shemeji ameshaondoka. Mtindo wako nimekuwa na dalili za kimangungu mangungu, mimi sitaki. Yule jasusi kubwa lile.
Hatari
Yule mzee ana akili nyingi sana.
nyingi mno.
Yule mzee ana akili nyingi sana. Yaani mimi nimemkubali.
Ila shemeji, labda wewe ungeenda ungeshtuka mapema.
Na mimi ndio peke yake sina akili, sijaenda.
Mimi niliona mapema, ndio maana nilikwambia tangu Zanzibar siendi. Mimi niliona nakwenda kuendelea. Unajua mimi sipuuzi taarifa za Ally Kamwe.
Ndio.
Miongoni mwa mtu ambaye sipuuzi taarifa za Ally Kamwe ni mimi.
Wewe ukiona taarifa yake uipuuzi.
Sipuuzi, najua hiyo ni ya ukweli na ya uhakika kwa sababu yanatokea.
Ndio.
Sio, unaelewa? Asiwezi kupuuza taarifa ya Ally Kamwe mimi.
Kwa hiyo alivyosema kwamba mkutano utavunjika.
Nina dada mmoja ambaye yuko Saudia yule. Chochote anachonieleza na naambia tumejipa. Chochote anachonitumia voice yake nikisikiliza na Ally Kamwe anakwenda sambamba. Hebu jaribu kuniambia. Yako sahihi.
Basi shemeji, kama umegoma kwenda kujinyoosha waage, mimi niondoke.
Tuko kwenye tabu kama ninavyosema, nini muombe Magoli awe shujaa na ndio tegemeo letu. Awaseme hadharani wale watu. Na pia kutana na matawi azungumze, uende tukapata kitu cha kufanyaje?
Cha kuanzia
Cha kuanzia. Kwa sababu kwanza moyo tuna mapumziko marefu. Tunakwenda kwenye national team. Tunacheza kwanza mechi za ligi mbili. Tukimaliza kucheza mechi mbili tunacheza na Azam, tunakwenda kucheza na Mbeya City kama sikosei, si ndio?
AFCON.
Hapo hapo tunapumzika. Sasa hapo tujaribu kufanya vitu vya maana vya kuijenga Simba.
Sawa shemeji, mimi ujumbe na upeleka.
Sababu jana kuna mzee mmoja nimemwona kwenye mkutano, alisusa miaka mingi kuja kwenye Simba. Mzee Koromoni. Alisusa miaka mingi sana. Nafikiri tangu 2016 au 17 kama sikosei. Alijiondoa Simba. Kama wazee kama wale wanaweza kurudisha mioyo yao ndani ya Simba, kwa nini tunazidi kuwavunja moyo?
Sawa shemeji, ngoja nipeleke ujumbe.
Wewe upeleke ujumbe, Mungu akijali tutakutana tena, haina shida.
Kwa hiyo unaenda kujinyosha nyosha.
Je, tulikuwa tukajinyosha sasa ndio mtindo wetu. Lakini mimi sifumbi macho shemeji.
Shemeji amegoma kufumba macho, kwa hiyo mimi naondoka kama hivi.